Mlimani,
And he took all the 11 with him.
na aliwachukua wale wanafunzi 11 pamoja naye.
That tells you, those that betray the Messiah, they never make it to the mountain of the Lord.
Hilo linakuambia wale ambao walimsaliti Masihi hawakuwezeshwa katika mlima wa mageuzi,
But if they get to the mountain of the Lord, they die at the mountain of the Lord like Korah and Dathan.
na ikiwa watawezeshwa kuelekea kwenye mlima wa Bwana, wanakufa pale mlimani kama Kora na Dothani.
Hallelujah.
Haleluya!
I know those are some of the things I didn't say.
Ninajua hayo ni baadhi ya mambo ambayo sikuyasema,
But I mentioned it. I said, you can bring rebellion at the mountain of the Lord.
lakini niliyagusia na kusema kwamba huwezi kuleta uasi katika mlima wa Bwana.
If you bring rebellion to the mountain of the Lord, that is sure death.
Ikiwa utaleta ule uasi katika mlima wa Bwana, uko na uhakika kwamba hiyo ni mauti,
And it's not only death to you, but it is death to the entire family.
na si kifo kwako wewe peke yako, lakini ni kifo kwa familia yote mzima.
Because when you go on reading, you see the Bible says,
Na unapoendelea kusoma unaona Biblia inasema
the earth opened its mouth and swallowed them,
dunia iliweza kupasuka na kuwameza wote
together with their families and everything they owned.
pamoja na familia zao na miliki zao zote.
Don't lie to yourself, brethren.
Msijidanganye ndugu,
If you commit the sin of rebellion,
ikiwa utafanya ile dhambi ya uasi,
the Lord usually, when he comes to punish rebellion,
Bwana kila mara wakati ambapo anakuja kuhukumu uasi,
even if you have mixed yourself into the crowd, he will isolate you and punish you.
ikiwa hata kama umejihusisha na umati, atakuja na kukutenganisha.
Those are some of the things that are hidden inside there.
Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yamefichika mle ndani.
But you see, he says, these people are at the mountain of Jehovah.
Lakini unaona anasema watu wako katika mlima wa Yehova,
They have gone through 3 deserts.
wamepitia zile jangwa tatu.
Hallelujah. And I asked some people,
Haleluya. Na niliuliza baadhi ya watu,
how many deserts did the children of Israel go through?
je, ni jangwa ngapi ambayo wana wa Israeli walikuwa wamepitia?
Because last week I mentioned
Kwa sababu juma lililopita niliguza
the journey of the children of Israel from Egypt to Canaan.
ile safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Canaan.
That explains the process of salvation.
Hiyo inamaanisha ule mchakato wa wokovu.
And I say it for those who wrote,
Na nilisema kwa wale ambao waliandika,
when they were baptized in the Red Sea,
wakati ambapo walibatizwa katika ile bahari ya Shamu,
that is now when they were born again.
huo ndio wakati ambao walizaliwa upya.
And then I say, when they went to the border,
Na kisha nilisema wakati ambapo walifika katika ule mwisho,
and they were supposed to cross into the land, and they brought in rebellion.
na wakati ambapo walikuwa wanastahili kuvuka kuingia hiyo nchi na wakaleta uasi.
Now that is their teenage years.
Sasa huo ndio wakati wao wa kubalehe,
And that is when they met God.
na wakati huo ndio walikutana na Mungu.
And then when they are coming out of the desert,
Wakati ambapo wanatoka nje ya jangwa,
that is when they became mature.
huo ndio wakati ambao walikomaa.
That is the time God says, Israel is my wife.
Huo ndio wakati ambao Mungu alisema kwamba Israeli ni mke wangu.
And I told you, whatever enters into the desert
Na niliwaambia chochote ambacho kinaingia katika jangwa sio hicho ambacho kinatoka nje.
is not what comes out. Because what enters into the desert is rebellious, it is sinful.
Kwa sababu kile ambacho kinaingia kwenye jangwa ni uasi na ni yenye dhambi.
So the desert is supposed to remove impurities in you.
Kwa hivyo jangwa linastahili kutoa ule uchafu ndani yako.
And there are 3 deserts.
Na kuna jangwa tatu.
In the first desert,
Kuna katika jangwa ya kwanza
you will find the bitter waters of Marah.
utapata ile maji machungu ya Mara.
3 days in the wilderness without water.
Siku tatu kwenye jangwa bila maji.
And then when they finally find water, it is poisonous.
Na hatimaye wakati ambapo wanakutana na maji ni yenye sumu.
And then Moses takes the wood and puts it into the water, and the water becomes healed.
Na kisha Mose anachukua mbao anaweka ndani ya maji na maji inafanyika safi.
And I was saying this.
Na nilikuwa nasema hili
Again, we always don't have time, but I was saying,
kila mara hatuna muda, lakini nilikuwa nasema,
which type of tree is this that grows in the desert?
je, ni aina gani hii ya mti ambayo inakuwa pale jangwani?
And then you know in the desert,
Na unajua pale jangwani
the only place you find water is called an oasis.
mahali popote ambapo unakutana na maji inaitwa oasis.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he said, the Bible says, this tree was Right there in the desert,
Na kisha wanasema, Biblia inasema huu mti Ulikuwa pale jangwani
close to this poisonous oasis.
karibu na hii oasis ambayo ilikuwa yenye sumu.
But you know what surprises me?
Lakini unajua kile ambacho kinanishangaza, huu mti
This tree is drinking this poisonous water, but the tree is not becoming poisonous.
unakunywa haya maji yenye sumu lakini haikauki,
Because trees need water to survive.
kwa sababu miti inahitaji maji kuweza kunawiri.
And that is why that tree is growing where there is water.
Na ndiposa huo mti ulikuwa unakuwa karibu mahali ambapo kulikuwa na maji.
But the surprising thing
Na lile jambo la kushangaza
is that the tree itself is not poisonous.
ni kwamba huo mti wenyewe si wenye sumu.
And I say that means
Na nilisema hilo linamaanisha msalaba.
the cross, as long as you have the cross in you,
Ili mradi uko na msalaba ndani yako, mambo ya dunia hayatakuadhiri,
the things of the world, they will never affect you. Because God did not rain water for them to drink.
kwa sababu Mungu hakunyesha mvua kwao kukunywa.
He transformed this water that was there.
Alibadilisha yale maji ambayo yalikuwa pale.
So I say, the best the world can give you,
Kwa hivyo nilisema yale mambo mema ambayo dunia inaweza kukupa, wacha niweke vyema.
let me put it better. The same money
Hizo pesa
that leads people to sin,
ambazo zinaongoza watu kuelekea dhambini,
that is the same money you are supposed to use to serve the Lord.
hizo pesa ndizo ambazo unastahili kutumikia Mungu.
It is that bitter water
Ni hayo maji machungu ambayo wana wa Israeli walikunywa.
that the children of Israel drank. He said, when God gives you the things of this world,
Anasema wakati ambapo Mungu anakupa mambo ya hii dunia,
all those things we pray that the Lord gives us.
hayo mambo yote ambayo tunaomba kwa ajili na Mungu anatupa, anasema wakati ambapo anakupa
He said, when He gives it to you, and you do not have the cross in you,
na una msalaba ndani yako,
then that water is poisonous to you.
basi hayo maji yanakuwa yenye sumu kwako.
Meaning, when the Lord gives you marriage,
Kumaanisha wakati ambapo Mungu anakupa ndoa,
when the Lord gives you finances,
wakati Mungu anakupa fedha, wakati Mungu anakupa afya njema,
when the Lord gives you good health, when the Lord gives you all these good things,
wakati ambapo Mungu anakupa haya mambo yote mema,
but you are not born again with the salvation of the cross and the blood,
lakini haujaokoka na ule wokovu wa msalaba na damu, hayo mambo yanakuwa yenye sumu.
those things are poisonous. But he's saying, once you have received the salvation of the cross,
Lakini anasema ili mradi umepokea ule wokovu wa msalaba,
marriage will not take you away from the Lord.
ndoa haitakuondoa mbali na Bwana.
Money will not be poisonous. Pesa.
Pesa haitakuwa yenye sumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together, blessed people?
Je, tuko pamoja watu wabarikiwa?
I am just explaining last week. Naelezea tu last week.
Naelezea tu juma lililopita.
And then, in the first desert again,
Na kisha katika lile jangwa la kwanza mara tena ambayo inaitwa jangwa la Shur, na katika hili jangwa wakati ambapo waliondoka Mara,
it's called the desert of Shur. And in this desert, when they left Mara, they went to a place called Rephidim.
walifika mahali ambapo panaitwa Refidim.
And in Rephidim,
Na katika pale Refidim
that is where the Lord told Moses to strike the rock.
ndipo Mungu alimwambia Mose kugonga mwamba,
Nikafika hapo nikauliza watu swali mzee. Nikauliza, kwa nini Moses hakuingia Kanani? Shida ilikuwa gani? Kwa nini hakuingia Kanani? Alifanya nini ndio Mungu akasema kwa sababu umefanya hii hautaingia? Sini anasema hakuobey instructions. Because we usually say
kwa sababu kila mara tunasema,
Mungu aliambia Moses aongeleshe mawe lakini yeye akagonga, si ndio? See, that is what we usually say.
si hilo ndilo ambalo tunasema kila mara,
Salimia jirani, mwambie wacha siasa, soma Biblia. Hiyo ni siasa. Because the Bible says he was told to do what? To strike the rock.
kwa sababu Biblia inasema kwamba aliamrishwa agonge mwamba.
It was a symbol that the Messiah will be what? Will be struck.
Ilikuwa ishara kwamba Masihi atagongwa.
It was a symbol that his body will be broken.
Ilikuwa ishara kwamba mwili wake utapondopondwa.
The reason Moses does not enter is because
Sababu ambayo kwayo Musa hakuingia ni kwa sababu Bwana alimwambia,
the Lord told him, because you and Aaron did not uphold my holiness before the children of Israel.
kwa sababu wewe na Haruni hamkukweza utakatifu wangu mbele ya watoto wa Israeli.
Nilijua watu wasomangi Biblia. Na wakisoma Biblia, You read the Bible, but you read the Bible with the knowledge ya CRE. Kwa sababu CRE pia ilikuambia mwenye alinyoa Samson anaitwa nani? Si CRE ilikuambia hivyo? Soma Biblia. Biblia itakwambia Delilah alifanya alale, akaita mwanaume akakuja akamnyoa nywele. Yeah. Yes, you don't read the Bible.
Ndio, msome Biblia.
You think you know the Bible because of the things you've been hearing people say.
Unafikiria kwamba unajua Biblia kwa sababu ya yale mambo ambayo umesikia watu wakisema.
Anyway, when they get to Rephidim,
Wakati ambapo walifika Refidim,
Moses strikes the rock and the water comes out.
Mose anagonga mwamba na maji inatoka.
Hallelujah.
Haleluya.
But remember, the children of Israel had complained again about water.
Lakini kumbuka kwamba wana wa Israeli walikuwa wamenung'unika mara tena kwa ajili ya maji.
So at Rephidim, at Mara,
Pale Mara Mungu
God introduces them to the cross.
anawatambulisha kwa msalaba.
At Rephidim,
Ati huko Refidim
he introduces them to Jesus, the living water.
anawatambulisha kwa Yesu maji yenye uhai.
Pastor Gabriel. He introduces them to Jesus, the living water.
Anawatambulisha kwa Yesu maji yenye uhai.
He introduces them to Jesus, the rock.
Anawatambulisha kwa Yesu mwamba.
But do you know the funny thing?
Lakini unajua jambo la kushangaza,
Mzee, kenye inanishangaza zaidi, Jesus was introduced to them, but they never recognized him. Never.
Yesu alitambulishwa kwao lakini hawakumtambua.
So could it be possible Jesus has been introduced to you,
Je, inawezekana Yesu ametambulishwa kwako,
but because he has not come the way you thought, you will fail to recognize him?
lakini kwa sababu hakuja kwa ile njia ambayo ulikuwa unafikiria au hujamtambua?
Eh?
Ndio, kwa sababu kuna wako katika hii hali, maji yenye sumu,
Because they are in this situation. Poisonous water. They are told the solution is the cross.
wanaambiwa kwamba suluhisho ni msalaba,
But they go to Rephidim and they still cry about water again.
lakini wanafika Refidim na wanalia mara tena kuhusiana na maji.
The Lord has been paying your rent for 10 years.
Bwana amekuwa akilipa ile kodi ya nyumba kwa miaka 10.
Miezi 3 hakuna rent, umeanza kupiga kelele.
Miezi 3 hakuna ile kodi, umeanza kupiga kelele.
Anasema binadamu huwa anasahau. A human being always forgets.
Mwanadamu kila mara usahau.
And the reason why you always forget is because the Messiah came to you in the way you did not expect.
Na sababu ambayo unasahau kila mara ni kwamba Masihi alikuja na akuja kwa ile njia ambayo ulikuwa unatarajia.
So they did not recognize him at Mara.
Kwa hivyo hawakumtambua huko Mara,
They did not recognize him at Rephidim.
hawakumtambua huko Refidim.
And even when he came as the Lamb of God, still they did not recognize him.
Na wakati alipokuja kama kondoo wa Mungu bado hawakumtambua.
Do you know what that means?
Je, unajua ile inamaanisha nini?
Inamaanisha, mpendwa, jifundishe kwako Yesu anakujanga aje.
Inamaanisha
Kwa sababu anaweza kuja kama msalaba, anaweza kuja kama mwamba, anaweza kuja kama nani? Kama mwana-kondoo. So to you,
kwa hivyo kwako,
how does he appear to you?
je, anaonekanaje kwako?
Salvation is not a collection. It's not a group thing.
Wokovu si jambo la kikundi.
Your relationship with Jesus is so personal that he has a specific way he appears to you.
Wokovu wako na Yesu ni jambo la kibinafsi ambalo anajua ile, unajua jinsi ambavyo anakuja kwako.
So I have this question for you this morning.
Kwa hivyo niko na hili swali kwa ajili yako asubuhi ya leo.
How does Jesus appear to you?
Je, Yesu anaonekanaje kwako?
How do you know the Messiah?
Je, unajuaje Masihi?
Who is he to you?
Yeye ni nani kwako?
Is there a name that when you call Jesus you feel this one touches my heart?
Je, kuna lile jina ambalo unamuita Yesu na unasikia kwamba hili linaguza moyo wangu?
Because you said, my Lord and Savior.
Kwa sababu ulisema kwamba Bwana wangu na Mwokozi wangu.
You didn't say our Lord and our Savior.
Hukusema Bwana wetu na Mwokozi wetu.
So it means salvation you received personally.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wokovu ulipokea kibinafsi.
So how does he appear to you?
Je, anajiwasilisha aje kwako?
How do you know him?
Je, unamjuaje yeye?
Hallelujah.
Haleluya.
And And then we go to chapter 19.
Na kisha tunaenda katika sura ya 19, katika Kutoka 19
And in Exodus chapter 19, we met something big there.
tulikutana na jambo kubwa pale.
Let's go to Exodus 19. I think now we are at a position to read it now.
Wacha tuende kwenye Kutoka 19. Sasa nakisia kwamba tuko katika ile hali tunaweza kuisoma.
Exodus chapter 19, blessed people.
Kutoka sura ya 19, watu wabarikiwa.
Kuna mtu anasaidika kweli? Is somebody being helped?
Je, kuna mtu ambaye anasaidika?
Kweli kabisa? Mnasaidika? So tuendelee kufunza neno. Sawa. Kama mnasaidika tutafunza neno. He says this.
Anasema hivi.
I want to begin 16.
Ninataka kuanzia mstari wa 16.
He says,
Anasema,
no, let's begin 14.
wacha tuanzie 14.
After Moses had gone down the mountain to the people, he consecrated them and they washed their clothes.
Baada ya Mose kushuka kutoka mlimani, akawaendea watu na kuwaweka wakfu, wakafua nguo zao.
Moses alifanya nini? Simuongee na mimi. Moses alifanya nini? You've read it in your Bible. What did Moses do?
Mumesoma katika Biblia zenyu.
He did what? He consecrated them.
Aliwaweka wakfu.
What did the children of Israel do?
Je, watoto wa Israeli walifanya nini?
They washed their clothes.
Walisafisha, walifua mavazi yao.
They want to meet God.
Walitaka kukutana na Mungu.
But what are they doing?
Lakini wanafanya nini?
They are washing their clothes.
Wanafua mavazi yao.
We are going to Menengai.
Tunaenda Menengai.
Wewe sasa unafanya nini? Unatafuta pesa ya kushona nguo ya kwenda Menengai. Muisraeli wewe. Moses is consecrating them.
Musa anaweka wakfu.
Moses is dealing with their hearts.
Musa anashughulikia mioyo yao.
Lakini watu wenyewe wanashughulika na nini? Na mavazi. And yet they are saying they are going to Menengai to meet God.
Na ilihali wanasema kwamba wanaenda Menengai kukutana na Mungu.
We are going to see the consequences. Hapo chini tu.
Tunaenda kuona madhara ya hiyo hapo chini tu.
And don't lose my topic. My topic is I am really trying to get to how to serve at the altar. I am really trying to get there.
Na usipoteze mada yangu kwamba ninataka kuingia katika ile mada jinsi gani ya kutumika katika madhabahu.
Last week I handled
Juma lililopita nilishughulikia
the golden calf.
ile ndama ya dhahabu.
Today I want to attempt to handle Jehovah.
Leo ninataka kumshughulikia Yehova.
I want to try because I know I can't.
Ninataka kujaribu kushughulikia jinsi gani ya kumshughulikia Yehova.
No, I said last week I described to you the golden calf.
Nilisema juma lililopita nilielezea jinsi gani ya kutumikia ndama ya dhahabu.
So today I want to show you what the scripture says about Jehovah.
Leo ninataka kuwaonesha ni nini maandiko inasema kuhusiana na Yehova.
Because we looked at the golden calf.
Kwa sababu tuliangazia ile ndama ya dhahabu.
And if you missed it, tafuta technical team wakupatie audio. But I will not go back there. But I'm saying, the way it has begun there.
Lakini nasema jinsi ambavyo imeanza pale.
Doris, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Are you with us? Thank you. So,
Kwa hivyo
the way he has begun there shocks me.
jinsi ambavyo ameanza pale ya kushangaza,
Because the children of Israel had demanded to see God.
kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamedai kukutana na Mungu.
They say, if he can speak to you, he can also speak to us.
Walisema kwamba ikiwa anaweza kuzungumza nawe, tunataka azungumze nasi pia.
And Moses took their request to Jehovah.
Na Musa alipeleka lile ombi lao mbele ya Yehova.
And I am shocked Jehovah agreed to meet them.
Na nilishtuka kwamba Yehova alikubaliana kukutana nao.
Because this is the same God that says, if you look at him face to face, you do what? You die.
Huyu ndiye Mungu yule yule ambaye anasema kwamba ukionana naye uso kwa uso utakufa.
And then I said, Moses, I said, be very careful when the Lord decides to answer your prayer the way you have prayed.
Na nikasema jihadhari sana wakati ambapo Mungu anaamua kwamba atajibu lile ombi lako kama vile ambavyo ulivyoomba, kwa sababu haujui kusudi lake.
Because you don't know his intention. Because when we go down, you will realize
Kwa sababu wakati ambapo tutasonga chini utagundua
the intention of the children of Israel is different from the intention of God.
lile kusudi la wana wa Israeli ni kinyume na kusudi la Mungu.
And then I will also tell you,
Na basi tena nitakwambia katika safari yako katika wokovu,
in your journey in salvation, God has planned that one day you will meet him.
Mungu amepanga kwamba siku moja utakutana naye.
Lakini ukileta kimbelembele useme Jehova kuja, nataka kukutana na wewe, atakuja na intention yake haitakuwa vile unataka. It will not. So you just journey on salvation and stop asking some questions.
Kwa hivyo wewe tembea tu katika safari ya wokovu na ukome kuuliza baadhi ya maswali.
Ati umefika mahali sasa unasema Mungu kuja mwenyewe usitumane. I want to show you how that the answer of that prayer today.
Ninataka kukuonesha lile jibu la hilo ombi siku ya leo.
But he's saying they want to meet Jehovah, but they are washing clothes.
Lakini anasema wanataka kukutana na Yehova, lakini wanafua mavazi yao.
Moses is consecrating them,
Musa anawaweka wakfu, lakini kwao wanayafua mavazi yao.
but for them they are washing clothes. Why?
Kwa nini?
Because they thought what they had been seeing in the wilderness, that is what will come.
Kwa sababu walifikiria kile ambacho wamekuwa wakiona pale jangwani ndio kitakuja.
Walifikiria that pillar of cloud that was leading them,
Walifikiria ule mnara wa wingu ambao ulikuwa ukiwaongoza,
that pillar of fire that was leading them,
ule mnara wa moto ambao umekuwa ukiwaongoza,
that they have been used to see.
ambayo wamezoea kuiona.
They thought that is now what will come down on the mountain.
Walifikiria hicho ndicho ambacho kitakuja chini ya mlima.
Kumbe it is possible for you to be in the presence of the Lord
Kumbe inawezekana kwako wewe kuwa katika uwepo wa Bwana na hujawahi kutana naye.
and you have never met him. That is the one that shocked me, because
Hicho ndicho ambacho kilinishtua,
the cloud of God is the presence of the Lord.
kwa sababu wingu la Mungu ni uwepo wa Mungu.
And then, because it is the presence of the Lord, you and me would think we have met God because we have met the cloud.
Na kisha kwa sababu ni uwepo wa Mungu, mimi na wewe tunaweza kufikiria kwamba tumekutana na Mungu kwa sababu tumekutana na wingu la Mungu.
But this scripture tells you that is not true.
Lakini ile andiko linakuambia kwamba hiyo sio kweli.
The one that was leading them in the wilderness,
Yule ambaye alikuwa akiwaongoza jangwani,
when he finally decided to show himself,
wakati hatimaye aliamua kujifunua kwao,
it was not the cloud they were used to following.
haikuwa lile wingu ambalo walikuwa wamezoea kufuatana nalo,
It was not the pillar of fire that they followed at night.
au kuwa ule mnara wa moto ambao walikuwa wanafuata usiku.
Hallelujah.
Haleluya!
So, wangapi wameanza kushona nguo ya Menengai na suti? Hamtaki kuinua mkono tena? Okay. Tushone nguo. Sijasema ni mbaya, tushone nguo, tushone kabisa. Ya yellow, ya green, ya red, shona yote. But he's saying you are not going to meet man, you are going to meet Jehovah.
Lakini anasema kwamba hamwendi kukutana na Mungu, mnaenda kukutana na Yehova.
Let's go on. He says, then he said to the people, prepare yourselves for the third day, abstain from sexual relation.
Wacha tuendelee. Anasema kisha akawaambia watu, jitayarisheni kwa ajili ya siku ya tatu. Mwanaume yeyote asimkaribie mwanamke.
That is the verse that tells me the way they were preparing is wrong.
Hilo ndilo andiko ambalo linatuambia kwamba jinsi walikuwa wanajiandaa ni mbaya.
Si wameosha nguo? Si ndio? Okay, sasa msiponiongelesha tutamalizia Bible study hapa. Si wameosha nguo? Lakini Moses anarudi anawaambia nini? Prepare yourself.
Jiandaeni nyinyi wenyewe.
So that means whatever they were doing was not what? Preparation.
Hiyo inatuambia kwamba chochote ambacho walikuwa wanafanya hiyo si maandalizi.
Hey, it was not it.
Ndio, haikuwa maandalizi.
So could it be the things you think are preparation are actually not preparation?
Je, inawezekana kwamba yale baadhi ya mambo ambayo unafikiria kwamba ni maandalizi si maandalizi?
Niangalilie jirani kama bado ako. Ako? Okay. Haya. 16.
16.
On the morning of the third day, there was thunder and lightning with a thick cloud over the mountain and a very loud trumpet blast.
Asubuhi ya siku ya tatu kulikuwa na ngurumo na radi pamoja na wingu nene juu ya mlima na mlio mkubwa sana wa tarumbeta. Kila mmoja aliyekuwa kambini akatetemeka.
Umeruka, umeenda mbele, but ni sawa, it's all right.
Sasa
Now look at me. I want us to do a bit of discussion here.
nataka tufanye majadiliano kidogo hapa.
So, alafu, what is shocking me, all of this is happening where?
Kwa hivyo
It's happening at the mountain of the Lord.
kile ambacho Kile ambacho kinanishtua hapa ni kwamba haya yote yanafanyika chini ya mlima wa Bwana.
Do you know Sinai is the only place that is a desert and a mountain at the same time?
Je, unajua kwamba Sinai ndio mahali pa pekee ambapo kuna mlima na pia ni jangwa?
It is a desert and a mountain.
Ni jangwa pamoja na mlima.
And I told some people yesterday,
Na niliambia baadhi ya watu jana,
the deserts in Israel are full of rocks.
jangwa huko Israeli zimejaa miamba, zimejaa mawe.
Zimejaa mawe. That is the type of desert he's talking about.
Hiyo ndio aina ya jangwa ambayo anazungumzia.
So he's saying they are in the desert, but they are also at the mountain.
Kwa hivyo anasema kwamba wako jangwani na pia wako kwenye mlima.
And then he says, prepare yourselves.
Na kisha anasema jiandaeni nyinyi wenyewe.
On the third day you will meet Jehovah.
Katika hiyo siku utakutana na Yehova.
And in their minds, you can tell what was going on in the minds of the Israelites.
Na katika mawazo yao
You can tell.
unaweza kuelezea kile ambacho kilikuwa kinapitia katika mawazo ya wana wa Israeli.
They were thinking it will be as normal.
Walikuwa wanafikiria itakuwa kama kawaida,
It will be the cloud like the one that comes to the tabernacle.
itakuwa kama wingu lile ambalo lilikuwa linashuka juu ya hekalu.
But look at what happens on the third day.
Lakini tazama kile ambacho kilitendeka katika siku ya tatu.
So let me ask you, how many days did they have to prepare?
Kwa hivyo wacha niwaulize, je, ni siku ngapi ambao walikuwa wanajiandaa?
How many days?
Ni siku ngapi?
Eh? They had 2 days to prepare. Because he says on the third day.
Kuna siku mbili za kujiandaa, kwa sababu anasema katika siku ya tatu. Ndio.
So what does that tell you? Because si hata walikuwa wanafikiria ni 3 days.
Kwa hivyo
Inakuambia preparation to meet God. Actually, you have less days than you think.
hata hivyo kujiandaa kwa ajili ya Bwana uko na siku chache kuliko vile ambavyo unafikiria.
It can. And then the thing I love most about the Lord, He is on time.
Lile jambo ambalo ninapenda sana kuhusiana na Bwana ni kwamba yeye hachelewi.
On the third day, no matter whether you prepared or not,
Katika siku ya tatu, haijalishi umejiandaa ama hujajiandaa,
it doesn't matter how much you prepared or you did not.
haijalishi jinsi gani umejiandaa zaidi ama hujajiandaa, katika siku ya tatu
On the third day, He came down exactly the way He wanted to come down.
alishuka chini sawa sawa vile ambavyo alitaka kuja.
So when it comes to meeting Jehovah,
Kwa hivyo wakati ambapo inafikia ukutana Yehova,
the preparation does not help God, it helps you.
maandalizi haisaidii Mungu bali inakusaidia wewe.
God does not need your preparation for Him to come down. He doesn't.
Mungu hahitaji ile maandalizi yako kwake yeye kushuka chini,
Because He's the one who created that mountain. So the mountain was already there for Him to come down.
kwa sababu yeye ndiye aliumba ule mlima na mlima ulikuwa pale kwake yeye kushuka.
He did not need any preparation.
Hakuhitaji maandalizi yoyote
For him, he was just waiting for the third day and then he comes.
kwake yeye alikuwa anangojea siku ya tatu kisha akuje.
So preparation helps you, not the Lord.
Kwa hivyo maandalizi inakusaidia wewe, si Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And then, when he comes now, before he arrives,
Na kisha wakati ambapo anakuja sasa, kabla afike,
look at how creation prepares for him to come.
tazama vile ambavyo uumbaji unajiandaa kwa ajili yake yeye kuja.
That is creation preparing that God is coming here. That is how creation prepares.
Huo ni uumbaji sasa unajiandaa kuwa Mungu anakuja sasa.
Kitu ya kwanza hapo inafanyika ni nini? Ni nini? Si uko na Biblia jamani, si usome tu Biblia. What is the first thing that happens on the third day?
Je, ni jambo gani la kwanza ambalo lilifanyika katika siku ya tatu?
What is the first thing? Thunder.
Radi.
Ngurumo. Ngurumo ya radi, I think. Si ndio?
Ngurumo ya radi.
And then what? And then lightning.
Na kisha radi.
And then after lightning you hear cloud.
Na baada ya radi unasikia
Mzee, nikuulize, ikinyesha, si ndio?
wingu.
Sasa ile inanyesha. Ni gani inakujanga kwanza? Ni radi ama ngurumo? Ni radi, radi ndio inakuja kwanza, si ndio? Lakini hapo kwa Biblia gani imekuja kwanza? The thunder has come first.
Ngurumo ilikuja ya kwanza na kisha radi.
Alafu radi ikafuata. And then the scientist I was speaking to yesterday, they told me,
Na yule mwanasayansi ambaye nilikuwa nazungumza naye jana aliniambia, wanasayansi ambao nilikuwa nazungumza nao jana
wanasayansi waliniambia a clear sky cannot have lightning.
waliniambia kwamba wakati ambapo hakuna chochote katika mawingu haiwezi kuwa na radi.
So lazima kukuwe na mawingu ndio radi ikue. Lakini hebu ona vile Biblia imeifanya hapo. Imesema ngurumo ilikuja kwanza, Alafu radi, alafu mawingu. He reversed the order.
Aliweza kupenduanisha ule utaratibu.
What does that tell you?
Hilo linakwambia nini?
Human knowledge is useless when you come to meet God.
Ile hekima ya kibinadamu ni bure wakati ambapo unataka kukutana na Mungu.
When a scientist reads that, they'll tell you that is not possible.
Wanasayansi wanapofika pale watakwambia kwamba hii haiwezekani.
God reversed the order
Mungu alipinduanisha ule utaratibu kukuambia
to tell you, do not depend on human wisdom when you're going to meet Jehovah.
usitegemee ile hekima ya kibinadamu wakati ambapo unaenda kukutana na Yehova.
Do you know what human wisdom is?
Je, unajua hekima ya kibinadamu ni nini?
I have gone to 7 Menengais. I know the protocol. I know.
Nimeenda Menengai hadi ya 7 na ninajua utaratibu,
I know what will happen.
ninajua kile ambacho kitatendeka.
He says, chunga nani.
Anasema chunga nani?
You are not going to meet your elder brother.
Hauendi kukutana na yule ndugu yako mkubwa.
He reversed the order like that to show them that he is the God of creation.
Alibadilisha ule utaratibu kuwaonesha kwamba yeye ni Mungu wa uumbaji.
There's a lot of things I would say there, but I cannot now.
Kuna mambo mengi ambayo ningesema pale lakini siwezi kusema sasa.
And then he says, everyone in the camp trembled.
Kisha anasema kwamba kila mtu kambini alitetemeka.
That one also shocked me.
Hilo pia lililishtua.
Mbona mnatetemeka sasa? Si ulisema unataka kukutana na Mungu. Why are you shaking?
Ulisema kwamba unataka kukutana na Mungu, ni kwa nini unatetemeka?
Why?
Kwa nini?
Why are you shaking?
Ni kwa nini unatetemeka?
And then he says, everyone in the camp was shaking.
Biblia inasema kwamba kila mtu kambini alitetemeka.
Trembled.
Alitetemeka.
But I am shocked.
Lakini nilishtuka.
There was one person who was not trembling.
Kuna mtu mmoja tu ambaye hakutetemeka.
Moses was not trembling.
Musa hakutetemeka.
In fact, when he sees them trembling, he says, Nani, sasa tuende, amekuja. Sasa tuende tukutane naye. Toka, toka kwa camp. Hey, Moses, the friend of God, was not what? Trembling.
Musa rafiki ya Mungu hakutetemeka.
Do you know why?
Je, unajua ni kwa nini?
Do you know why they had to tremble?
Je, unajua ni kwa nini ilibidi watetemeke?
And you can tell the way God designed it, He designed it so that they can tremble.
Na unaweza kuelezea kwamba jinsi Mungu aliipanga kwamba wakapate kutetemeka.
Because they trembled because
Walitetemeka kwa sababu
they did not have the fear of God in them.
hawakuwa na ile hofu ya Mungu ndani yao.
And fear is a requirement for you to meet God.
Na hofu ni hitaji kwako wewe kukutana na Mungu.
You cannot meet Jehovah until you fear Him.
Hauwezi kukutana Yehova hadi wakati ambapo utatetemeka.
Do you know why?
Je, unajua ni kwa nini?
Ever since Adam fell,
Tangia wakati ule Adamu alipoanguka,
the relationship between man and God became that relationship of what? Of fear.
uhusiano baina ya mwanadamu na Mungu ilifanyika uhusiano wa hofu.
So, mortal man has to literally fear God to meet God.
Kwa hivyo yule mwanadamu wa kufa kihalisia lazima atetemeke kwake yeye kukutana na Mungu.
That is why God had to make sure they have trembled before they meet Him.
Ndio maana Mungu alihakikisha kwamba lazima watetemeke kabla ya kukutana naye.
Why tremble?
Kwa nini kutetemeka?
Why must you have fear?
Kwa nini lazima uwe na hofu?
Number one, the reason why you must have fear, number one,
Nambari ya kwanza, sababu ambayo kwayo lazima uwe na hofu, nambari ya kwanza ni kwa sababu
is because if you fear God, you will not bring familiarity.
ikiwa utamuhofu Mungu hautaleta mazoea.
So the fear of God removes familiarity.
Kwa hivyo ile hofu ya Mungu inaondoa mazoea.
Number two, the fear of God
Nambari ya pili, ile hofu ya Mungu itakufanya
will make you not to see yourself as an equal to God.
usijione wewe kuwa sawia na Mungu.
That is why you must fear.
Ndio maana lazima uhofu.
That is why fear is a must.
Ndio maana hofu ni lazima.
So do you have the fear of God?
Je, uko na hofu ya Mungu?
We have celebrated, we are going to Menengai 8, which is okay.
Tumesherehekea kwamba tunaenda Menengai ya 8 ambayo ni sawa.
But pastor anasema Mungu atafanya utetemeke before uende Menengai. Eh? He will make sure you have trembled.
Atahakikisha kwamba lazima umetetemeka.
So it is better for you to learn the fear of God now
Kwa hivyo ni afadhali kwako wewe kujifundisha hofu ya Mungu sasa
than for you to wait for Him to make you tremble.
kuliko wewe kungojea yeye akusababishe utetemeke.
Do you know the Lord can even give you cancer just to make you tremble?
Je, unajua kwamba Mungu anaweza kukupa hata saratani kukufanya utetemeke?
You know, it's like we don't know the God we worship.
Unajua ni kana kwamba hatujui yule Mungu ambaye tunamwabudu.
One day we will describe what Ezekiel saw.
Siku moja nitaelezea kile ambacho Ezekieli aliona.
And after that vision,
Na baada ya hayo maono,
Ezekiel could not move for almost a month. He was down.
Ezekieli angeweza kusonga kwa mwezi mzima, alikuwa chini.
Alikuwa amelala chini for almost a month.
Alikuwa amelala chini kwa mwezi mzima.
Jehovah.
Yehova.
And then he goes on to say, today I must end this one.
Na kisha anaendelea kusema, anasema,
He says, then Moses led the people out of the camp to meet God, and they stood at the foot of the mountain.
kisha Mose akawaongoza watu kutoka kambini kukutana na Mungu, nao wakasimama chini ya mlima.
Where did they stand?
Je, walisimama wapi?
So all this while, so you want to tell me, so you want to tell me, the children of Israel, their camp was not at the foot of the mountain.
Kwa hivyo kwa muda huu wote, kwa hivyo nataka kuniambia wana wa Israeli, kambi yao haikuwa chini ya mlima.
So that means they were camping in the desert.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba walikuwa wanapiga kambi pale jangwani.
Then they had to come to the foot of the mountain.
Basi tena ikabidi waje chini ya mlima.
And then he says, now,
Na kisha anasema sasa,
that is where I wanted to come to.
hapo ndipo mahali ambapo nilikuwa nataka nikuje.
I will not handle 18 and 19 and 20. I will not handle them.
Sitashughulikia 18 na 19 na 20.
I want us to handle that verse. That verse alone.
Ninataka tushughulikie hilo andiko peke yake.
That one alone.
Hilo peke yake.
Because he's saying, the whole camp
Kwa sababu anasema kambi yote mzima, kambi yote mzima iko chini ya mlima.
is at the foot of the mountain. The whole camp is at the foot of the mountain.
Kambi yote mzima iko chini ya mlima.
Catch that very well.
Unataka ushike hilo vyema zaidi.
And who brought them to the foot of the mountain?
Na ni nani aliyewaleta chini ya mlima?
Who?
Ni nani?
Moses.
Musa.
Moses.
Musa.
That is also another important thing.
Kwa hilo ni jambo lingine ambalo ni bora zaidi.
I want us to go to the book of Matthew.
Ninataka tuende katika kitabu cha Mathayo.
Let me find you the verse.
Acha nipate lile andiko.
Let me find you the verse.
Acha nipate lile andiko.
Matthew 17.
Kitabu cha Mathayo 17.
Matthew 17.
Mathayo 17.
We are looking at, if you have written a subtitle, the subtitle is At the Foot of the Mountain.
Ikiwa umeandika ile mada ndogo ni kwamba chini ya mlima.
And I am finishing with that one.
Na ninamaliza na hiyo.
Matthew 17.
Mathayo 17.
He says this.
Anasema ile.
He says,
Anasema,
after 6 days, Jesus took with him Peter, James, and John, the brother of James, and led them up a high mountain by themselves.
siku sita baada ya jambo hili, Yesu akawachukua Petro, Yakobo na Yohana ndugu yake Yakobo, na kuwaleta mpaka juu ya mlima mrefu mahali pasipo na watu.
And then he says, there he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became as white as the light.
Wakiwa huko, Yesu alibadilika sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, na nguo zake zikawa na weupe wa kuumiza macho.
Now, he's saying,
Sasa anasema
Jesus is with his disciples,
Yesu ako pamoja na wanafunzi wake
the 12 of them, including Judas.
12 wao kuhusisha Judas, na kisha jambo fulani linafanyika.
And then something happens. Remember, in the book of Exodus,
Kumbuka katika kitabu cha Kutoka tumesema
we have said they are at the desert of Sinai.
wako katika jangwa la Sinai.
God says he's going to meet with them.
Mungu anasema kwamba anaenda kukutana nao.
God comes down on top of the mountain.
Mungu anashuka chini kutoka juu ya mlima.
And the Bible is very specific. He came down on top of the mountain.
Na Biblia iko na uwazi kwamba alishuka juu ya mlima.
And then Moses tells the children of Israel, now come, let us go and meet God.
Na kisha Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba sasa kujeni twende tukakutane na Mungu.
And he takes them to the foot of the mountain.
Na anawapeleka chini ya mlima.
Hallelujah.
Haleluya.
And then now when we go to the book of Matthew chapter 7,
Na kisha sasa wakati ambapo tunaenda katika kitabu cha Mathayo
chapter 17 years, he says this.
17 ndio anasema hili, anasema Yesu aliwachukua pamoja naye Yakobo, Petro na Yohana.
He says, Jesus took with him James, Peter, and John. And where did he take them?
Na aliwapeleka wapi?
I want you to read the exact words on that on the Bible. He says,
Nataka usome maneno hasa ambayo yametumika katika Biblia.
he took them
Aliwapeleka
juu ya mlima.
juu ya mlima.
In Exodus,
Katika kitabu cha Kutoka,
where did God come down to?
je, Mungu alishuka juu ya nini?
He came down on top of the mountain.
Alishuka juu ya mlima.
And now Jesus has 12 disciples.
Na sasa Yesu ako na wanafunzi 12.
But how many does he pick to go with him up the mountain?
Lakini je, ni wangapi ambao anawachukua kuelekea pamoja naye juu ya mlima?
3.
Watatu.
Moses takes everybody to the foot of the mountain.
Musa anawapeleka kila mtu chini ya mlima.
But how many people go up?
Lakini je, ni watu wangapi ambao walipanda juu?
Only 2.
Ni wawili peke yao.
How many?
Wangapi?
Moses and Joshua.
Musa na Yoshua.
But the entire assembly is down the mountain.
Lakini kusanyiko lote lilikuwa chini ya mlima.
The 8 disciples are down the mountain.
Wanafunzi 8 wako chini ya mlima.
Only 3 have gone up.
Ni watatu peke yao ambao walipanda juu.
He is saying,
Anasema
when you have entered into the ministry of Moses,
wakati ambapo umeingia katika huduma ya Mose haitoshi.
it is not enough. Brethren, it is not enough to be a member of the ministry of repentance and holiness.
Ndugu, haitoshi kwako wewe kuwa katika huduma ya toba na utakatifu.
Once you become a member of the ministry of repentance and holiness,
Wakati ambapo unafanyika mwenye mshiriki wa huduma ya toba na utakatifu,
he has brought you to the foot of the mountain.
amekuleta chini ya mlima.
That is all it does for you.
Hiyo ndio tu ambayo anaweza kufanya kwa ajili yako.
Being a member of Kamulu Altar is only being at the foot of the mountain.
Kwa mshirika wa madhabahu ya Kamulu ni kuwa chini ya mlima.
But where is God?
Lakini je, Mungu yuko wapi?
Is he at the foot of the mountain?
Je, yuko chini ya mlima?
Simuongee na mimi. Ako chini ya mlima? Ako wapi? Ako juu ya mlima. He is not down.
Hayuko chini.
And God never comes down the mountain. Never.
Na Mungu katu kamwe akuje chini ya mlima.
He never comes down.
Akuje chini.
And he's saying, during the times of Jesus,
Na anasema wakati wa Yesu,
the disciples, you know that that was the first church, right?
hilo lilikuwa kanisa la kwanza, sivyo?
You know the first church was the 12 disciples, isn't it?
Kwa sababu tunajua lile kanisa la kwanza lilikuwa ni wanafunzi 12.
He said, even in the church, there are those he left where?
Anasema hata katika kanisa kuna wale ambao aliwacha wapi?
Si mnasemanga, many are called, but there you go. He called 12 and only picked, he called 12 and he only chose.
Aliwaita 12, lakini aliwateua watatu.
He says, Israel is my treasured possession.
Anasema Israeli ni miliki yangu ya binafsi, wao ni wazaliwa wangu wa kwanza, nimewachukua kutoka kwa mataifa.
They are my firstborn. I have picked them among the nations. But when they get to the foot of the mountain, does he take the entire nation?
Lakini je, wakati ambapo wanafika chini ya mlima anachukua taifa lote mzima?
Does he take the entire nation?
Je, anachukua taifa lote mzima?
He takes two.
Anachukua wawili peke yao. Ndiyo, anasema
He's saying, you have come, we bless the Lord.
mumekuja, tunambariki Bwana.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
Thank you for entering into the ministry of repentance and holiness.
Asante kwa kuingia katika huduma ya toba na utakatifu.
Salimia jirani, ambie karibu. Umefanya vizuri. That's the right decision.
Huo ni uamuzi bora.
Come sit, come sit here, come sit here, come sit here. Umemwambia amefanya uamuzi bora. Umemwambia hivyo? Lakini mwambie that is not enough. Mwambie
Lakini mwambie hiyo haitoshi.
Make sure you are talking to someone. That is not enough.
Hakikisha kwamba unazungumza na mtu, hiyo si haitoshi.
Mama Peace anasema the day you decided to join the ministry, that was very powerful.
Ile siku ambayo uliamua kujiunga na huduma ilikuwa mzuri sana.
Ilikuwa mzuri sana. Lakini anasema kenye hiyo ilifanya ilikutoa kwa mataifa ikakuleta tu kwa nyumba. Haleluya.
Haleluya.
Hata kwako nyumbani, si ndio? You at home.
Wewe kwako nyumbani,
And then it is raining outside.
na kisha inanyesha nje,
And then somebody runs into your house.
na kisha mtu fulani anakimbilia kwa nyumba yako, na kisha anakuambia tafadhali,
And then tells you, please, let me just stay here until the rain ends and then I will leave.
wacha nikae hapa hadi wakati ambapo mvua itaisha, kisha nitaondoka.
You will say, ni sawa, kaa tu hapa ikisha utaenda, si ndio?
Utasema ni sawa, keti tu hapo, kisha utaondoka.
Huyo mtu anaweza ingia bedroom? Anaweza ingia jikoni? Hapana. Anakaa wapi? Anakaa tu sitting room, si ndio? Sasa kuna Wakristo wenye wanakaanga wapi? At the foot of the mountain. He has welcomed you into his presence, yes.
Chini ya mlima. Amekukaribisha uweponi mwake, lakini hautamuona kamwe.
But you will never see him. You will never see him. But where are you?
Hautamuona kamwe.
In his presence.
Lakini je, uko wapi katika uwepo wake?
Uko kwa madhabahu, uko.
Uko kwa madhabahu.
The Lord is coming live to bless us. Hey!
Bwana anakuja moja kwa moja kutubariki.
Unainua mikono yote. And actually, you receive the blessing.
Na hata hivyo unapokea baraka kwa sababu
Kwa sababu chai ikikuja pale, hata huyu jamaa mwenye aliingia ananao atapewa nini? Atapewa chai. Si ndio? Alafu you discover one thing.
alafu nagundua jambo moja, au watu ambao walikuwa chini ya mlima, au watu
These people at the foot of the mountain, those people, they are called the Lord, Lord Church.
wanaitwa wale watu wa lile kanisa la Bwana Bwana,
We did miracles in your name.
tulifanya miujiza katika jina lako, wako chini ya mlima.
Wako at the foot of the mountain. So tell someone,
Kwa hivyo ambia mtu,
service does not mean you have met God. Ambia yeye.
huduma haimaanishi kwamba umekutana na Mungu, ambia yeye.
Because nikisema watu wengine wako sitting room, utafikiria kwa sababu wewe ni servant, wewe uko jikoni. Uongo. Uongo. Wewe ni kimbelembele kwa sitting room. Umekuwa tu kimbelembele. Sasa wewe ni ule mgeni wa na ile ni picha ya nani? Na ile saa, na hii TV yako, kimbelembele kwa sitting room. Lakini bado uko wapi? Alafu hawa watu wa sitting room atakunywa chai, atachafua kapeti yako, lakini hawezi osha. Sababu ni msiku hapo. Unaweza ambia mgeni aingie oshe kikombe ametumia? Hapana. So that tells you those people who never meet God, they never do his will.
Kwa hivyo ile ninakwambia kwamba wale watu ambao hawatawahi kutana na Mungu hawatafanya mapenzi yake.
Kupanda mlima sio rahisi. Climbing the mountain is not easy.
Kupanda mlima si rahisi.
And the Lord taught about obedience
Na Bwana alifundisha kuhusiana na utiifu
in the night, yesterday in the night.
jana usiku, asubuhi ya leo.
Actually, today morning. Because it started around 12 and ended at around saa 8 ama something there.
Ilianzia saa 6 ikaisha saa 8.
I was listening to that audio in the morning.
Nilikuwa nasikiliza ile mafundisho asubuhi, na Bwana alisema
And the Lord said, you cannot serve God without what? Obedience.
hauwezi kumtumikia Bwana bila utiifu.
And I am telling you, being at the foot of the mountain, that is equal to being a disobedient Christian.
Na ninawaambia kwa chini ya mlima hiyo ni sawasawa na kuwa yule Mkristo ambaye si mtiifu, kwa sababu maagizo ni kuja na kutana na Mungu.
Kwa sababu the instructions are, come and meet God. But because of your lack of preparation,
Lakini kwa sababu ya ukosefu wako wa kujiandaa na kwa sababu ya ule ukosefu wa neema
and because there is grace, and grace says that God cannot strike you when you come to him in sin.
na kwa sababu ya hii neema ambayo inasema kwamba Mungu hawezi kuja akugonge wakati ambapo uko kwa dhambi,
You serve him sin, he doesn't strike you. Why? Because of grace.
unamtumikia katika dhambi na kugonge. Kwa nini? Kwa sababu ya neema yake.
But wewe uko wapi?
Lakini je, wewe uko wapi?
And then the three disciples that went up with the Messiah,
Na kisha wale wanafunzi watatu ambao walipanda juu ya mlima pamoja na Yesu,
he says, those three, what happened to them?
anasema hao watatu, je, nini ilifanyika kwao?
What happened to those three?
Je, nini iliwatendekea?
They saw. They saw the glory of the Lord.
Waliona utukufu wa Bwana.
They saw three things.
Waliona mambo matatu.
Right there, if you are writing.
Andika pale ikiwa unaandika.
The people at the mountaintop.
Watu ambao walikuwa juu ya mlima, wale ambao wanapanda juu ya mlima,
Those who go at the mountain. Because I have already described to you what happens at the foot of the mountain, right?
kwa sababu tayari nimewaelezea kile ambacho kinafanyika chini ya mlima, sivyo?
Ukitaka more explanation, what at the foot of the mountain? That is the church of Matthew chapter 7:21. At the foot of the mountain.
Ukitaka maelezeo zaidi kuhusiana na wale watu ambao wako chini ya mlima, ni watu wa Mathayo 7:21.
Anasema, those are people that measure their salvation based on their service.
Anasema au ni watu ambao wanapima wokovu wao kuzingatia huduma.
And my question to you is this.
Na swali langu kwako ni hili.
Wewe unatumianga service yako kumeasure wokovu yako?
Je, wewe unatumia huduma yako kupima wokovu wako?
Kama siku yenye wiki yenye umeenda evangelism sana ndio unasema hiyo wiki umeokoka, na nimekuja kukuambia hujaokoka. Hallelujah.
Haleluya.
People at the foot of the mountain, before I handle the top, people at the foot of the mountain,
Watu ambao wako chini ya mlima
they are called servants, not friends.
wanaitwa watumishi, si marafiki.
You are a servant of God, not a friend of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, si rafiki wa Mungu.
Jesus says it like this. I've forgotten that scripture, but Jesus says it like this.
Yesu anaisema hivi.
One of the pastors can find it for us. Jesus says,
Yesu anasema,
I have made you friends because a servant does not know what the master does,
nimewafanya nyinyi kuwa marafiki kwa sababu mtumishi ajui kile ambacho bwana wake anatenda, lakini rafiki anajua.
but a friend knows. So what does that tell you?
Je, hilo linakuambia nini?
There is a difference between
Kuna tofauti baina ya
service and salvation.
huduma na wokovu.
Hallelujah. There is a difference between relationship
Haleluya. Kuna tofauti baina ya uhusiano
and servanthood.
na utumishi.
Two different things.
Mambo mawili tofauti.
And you cannot use the terms of servanthood,
Na huwezi kutumia yale masharti ya utumishi
masharti, to apply them to friendship.
kuyawekeza katika urafiki.
Let me put it better.
Wacha niweke vyema zaidi.
The way God deals with a servant is totally different from the way God deals with a friend.
Jinsi ambavyo Mungu anahusiana na mtumishi ni tofauti na ile njia ambayo anahusiana na rafiki.
That tells you a servant
Hilo linakwambia mtumishi analipwa.
is paid. Kuna timeline.
Kuna ule muda.
But a friend is for life.
Lakini rafiki ni kwa ajili ya maisha.
He comes to rapture his friends, not his servants.
Anakuja kunyakua marafiki zake, si watumishi wake.
So kama wewe ni mtu wa kupima wokovu na service, anasema wewe ni mtumishi tu, na watumishi they don't sit at the same table with their master.
Watumishi waketi katika meza moja pamoja na bwana wao.
So that is why sometimes I laugh.
Kwa hivyo ndio maana wakati mwingine ninacheka.
Unapata mtu ameanguka kwa dhambi, alafu anasema, "Oi Mungu nisamee, kumbuka zile vitu nilikufanyia." Nani? Servanthood and relationship, they don't mix. God cannot forgive you because of the things you did when you were a servant.
Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu ya zile vitu ambazo ulifanya wakati ulikuwa mtumishi.
Because you have not failed him as, when you sin, you don't fail him as a servant, you fail him as a friend.
Kwa sababu wakati ambapo unaanguka katika dhambi, umuangushi kama Bwana, lakini unamwangusha kama rafiki.
Naona hakuna mtu nimesaidia hapo, hiyo nimejisaidia. Sio, ni kama tunahubiri na wewe peke yake. Hao watu walienda. They are not here. Have you heard what I have said?
Je, umesikia kile ambacho nimesema?
People at where?
Watu wa
The foot of the mountain.
chini ya mlima.
Another group is the book of Matthew 25.
Na kikundi kingine ni kile cha Mathayo 25.
He is called the wise virgins and the foolish virgins.
Linaitwa wale wanawali wenye hekima na wanawali wapumbavu.
The wise virgins are at the top of the mountain. The foolish ones wako wapi?
Wale wanawali wenye hekima wako juu ya mlima na wanawali wapumbavu wako chini ya mlima.
So, what characteristics do you get there?
Kwa hivyo, je, ni tabia gani ambazo unazipata pale?
Foolishness
Upumbavu.
is a characteristic of people who are at the foot of the mountain.
Upumbavu ni ile tabia ya wale watu ambao wako chini ya mlima.
At the foot of
Kwenye chini ya mlima.
watu wa gani hao?
Foolish. What does that tell you?
Wapumbavu. Je, hilo linakwambia nini?
He's speaking about ignorance.
Anazungumzia kuhusiana na ujinga.
Ignorance.
Ujinga.
If at this point there are things you don't know.
Ikiwa kufikia sasa kuna vitu ambazo hujui.
I was telling some people yesterday, Mom. I was telling them,
Nilikuwa naambia baadhi ya watu jana, nilikuwa nawaambia
people in this ministry will go to hell because of ignorance.
watu wa hii huduma wataenda jehanamu kwa sababu ya kupuuzilia.
Do you know why?
Je, unajua ni kwa nini?
The Lord will tell you, I have given all the information you need to enter in the Bible
Bwana atakwambia nimepeana ule ujumbe wote ambao nilikuwa nahitaji kupeana katika Biblia kwako wewe kuingia.
for you to enter. And because you don't enter,
Na kwa sababu wewe uingii, hauna sababu yoyote.
you have no reason. Ignorance is not an excuse.
Upuuzi si kijisababu,
It is not an excuse.
si sababu.
You need to climb the mountain.
Unahitaji kupanda juu ya mlima.
Ignorance is not an excuse.
Upuuzi sio kisingizio.
If you do something and then you say, I did not know, he says that is not an excuse. It's not. In fact, ignorance before the Lord equals blasphemy.
Hata hivyo, upuuzi mbele za Bwana ni kama makufuru.
You know why?
Unajua ni kwa nini?
Because it's like you are telling the Lord,
Ni kwa sababu ni kana kwamba unamwambia Bwana
you did not give me information, so that is why I sinned.
au kunipa habari ndiposa nilifanya dhambi.
So you are making the Lord a liar,
Kwa hivyo unamfanya Bwana kuwa muongo,
which is not true.
ambayo si kweli.
He never lies.
Yeye hadanganyi kamwe.
At the foot of the mountain.
Chini ya mlima.
And he says, wakisema, the children of Israel, everyone at the foot of the mountain will say yes.
Na anasema ikiwa watasema kwamba wana wa Israeli, kila mmoja aliye chini ya mlima atasema ndio.
Disciples, wote watasema ni sisi.
Wanafunzi wote watasema ni sisi.
But who actually has he chosen?
Lakini hata hivyo ni nani hasa ambaye amemchagua?
And then at the top of the mountain,
Na kisha juu ya mlima,
these are the three things they meet there.
haya ndio mambo matatu ambayo walikutana nayo pale.
Number one,
Nambari ya kwanza, walikutana Eliya na Musa.
they meet Elijah and Moses. If you look at the mountain of Transfiguration,
Ikiwa utaangalia kwenye mlima wa mageuzi, wanakutana Eliya na Mose.
they meet Elijah and Moses. And then they also meet
Na kisha pia wanakutana
the glory of the Messiah.
utukufu wa Masihi.
And then, number four, they meet the cloud of Jehovah.
Na kisha nambari ya 4, wanakutana na lile wingu la Yehova.
And there is a difference.
Na kuna tofauti.
When the Lord came down on the mountain of the Lord,
Wakati ambapo Bwana alishuka chini juu ya mlima wa Bwana Sinai,
Mount Sinai, he only covered Moses.
alimfunika Musa peke yake.
But the three that Jesus takes up with him,
Lakini wale watatu ambao Yesu anachukua pamoja nao juu, wingu linawafunika wote.
the cloud covers all of them. Wapendwa, you are in this ministry.
Wapendwa, uko katika hii huduma,
Make sure you climb the mountain.
hakikisha umepanda juu ya mlima.
Make sure you meet Jehovah.
Hakikisha umekutana na Yehova.
If he does not cover you now, you will not enter.
Ikiwa hata kufunika sasa hivi hautaingia.
Being a member is okay.
Kuwa mshirika ni sawa, lakini ndugu,
But brethren, that is only the first step.
hiyo ni hatua ya kwanza tu.
Hakikisha Moses amekushika mkono, amekupeleka upatane na nani? Na Mungu wake. And I can tell you the truth.
Na naweza kuambia ukweli,
Jesus told the disciples that went up with him,
Yesu aliwaambia wanafunzi ambao walipanda juu pamoja naye,
tell nobody of the things you have seen up there.
msiambie yeyote kuhusiana na mambo ambayo mmeyaona pale juu.
I am always afraid
Kila mara naogopa
when you are asked questions about the ministry and then you say, hata mimi sijui.
wakati ambapo unaulizwa maswali kuhusiana na huduma na unasema hata mimi sijui.
Elijah na Moses wako wapi?
Eliya na Mose wako wapi?
On top.
Juu.
They are not down.
Hawako chini, wako juu.
They are on top. So that tells you, for you to really say
Kwa hivyo lile linakwambia kwako wewe kusema swa
you understand the ministry of Elijah and Moses now,
unaelewa huduma ya Mose na Eliya sasa hivi, lazima uwe mahali wako.
you have to be where they are. You have to be where they are.
Lazima uwe mahali wako.
Do you want to know if you are not on top of the mountain? Do you want to know? It is simple. It is very simple.
Je, unataka kujua kwamba hauko juu ya mlima? Ni rahisi sana.
Do you understand the ministry you are in?
Je, unaelewa ile huduma ambayo uko ndani?
Can you explain everything in this ministry? Can you explain?
Je, unaweza kuelezea kila kitu katika hii huduma? Unaweza kuelezea katika andiko?
In scripture? Can you use the Bible to explain things in this ministry?
Je, unaweza kutumia Biblia kuelezea matukio katika hii huduma?
If the answer is no, then my brother, my sister, uko chini ya mlima.
Ikiwa jibu ni la, ndugu yangu, dadangu, uko chini ya mlima.
Uko chini ya mlima.
Uko chini ya mlima.
And that church is the one that the mega prophets of the Lord saw.
Na hilo kanisa ndilo kanisa ambalo manabii wakuu sana wa Bwana waliona.
They were gnashing their teeth because the rapture had happened and they had remained.
Walikuwa na saga meno yao kwa sababu unyakuzi ulifanyika na wakabaki.
Usikae hapa ukifikiria unaingia na kumbe hauingii.
Usikae hapa ukifikiria kwamba unaingia na kumbe hauingii.
I don't know, mkikuwa shule alafu wameorganize trip. Mumeenda kwa basi. Ha? Umefika kabisa, wenzako wanaingia, wewe pia uko kwa line. Unafika kwa mlango, mwalimu anasema wewe hauko kwa list. Unasikianga aje? Hata unataka kurudi class kweli kwa wale wengine wenye wako kwa list. Now multiply that by 100. That is the feeling of being left at the rapture.
Sasa unaweza kuifanya hiyo mara 100. Huo ndio uchungu ambao utahisi wakati ambapo utaachwa.
But kama bado uko chini ya mlima,
Lakini kama bado uko chini ya mlima,
utabaki chini ya mlima.
utabaki chini ya mlima.
Because everyone that remained at the foot of the mountain worshipped the golden calf.
Kwa sababu kila mmoja ambaye alibaki chini ya mlima aliabudu ile ndama ya dhahabu.
Only the ones that went up the mountain.
Ni wale ambao walipanda juu ya mlima peke yao.
Hao peke yao ndio walifanya nini? And by the way, unajua one of the symbols that wewe sio mtu uko juu ya mlima. Unajua moja ni gani? Moja ni ya kwamba you are not a dependable person in service. Hiyo ndio ya kwanza by the way. Kwa sababu anasema kupanda mlima sio rahisi, lakini Joshua alipandishwa na nani? Na Moses. Na penye Moses alimwacha, Joshua alifanya nini? Alingoja hapo mpaka siku yenye Moses alifanya nini? Alishuka. Na Moses ndio alishuka na yeye. So kama wewe sio mtu unaweza tegemewa. Na simaanishi kutegemewa na binadamu, namaanisha kutegemewa na Mungu. Yaani Mungu anajua kitu fulani haita fail kwa sababu nani yako pale. Kama wewe hujafika kwa hiyo kiwango, wewe ni wa nani? Chini ya mlima. Hey?
Ndio.
You are sitting at home and you are able to come clean chairs.
Unabaki nyumbani na unangojea kwamba mtu akuje na apanguze viti.
You are able to come to clean the chairs, but you are sitting at home.
Unaweza kuja na upanguze viti lakini unabaki nyumbani.
He's saying you are able to come and serve,
Anasema unaweza kuja na kutumika lakini unaamua usifanye hivyo.
but you decide not to. Akikuacha usiseme God is unfair.
Akikuacha usiseme kwamba Mungu amekosa haki.
If you are not dependable,
Ikiwa wewe huwezi kutegemewa,
do you know that is the reason why Moses took Joshua? Because he knew nikiambia Joshua akae hapa atakaa mpaka siku yenye atafanya nini? Kwa swali yangu ni Joshua alikuwa anakula nini hapo juu? Alikuwa anakunywa nini? Because Moses went up there more than 40 days. Alikaa sana.
kwa sababu Musa alipanda huko juu zaidi ya siku 40.
As we are standing, blessed people.
Wakati ambapo tunasimama watu wabarikiwa.
So are you at the foot of the mountain?
Je, uko chini ya mlima?
It is not wrong to be there, but you can, if you stay there now, that is the problem.
Si mbaya kukaa pale, lakini kukua pale, lakini ikiwa utakaa pale ndio itakuwa mbaya zaidi.
Kukua pale. Let us stand, blessed people.
Wacha tusimame watu wabarikiwa.
Are you at the foot of the mountain?
Je, wewe uko chini ya mlima?
Is that where you are?
Je, uko pale?
Did Moses leave you there?
Je, Musa alikuacha pale?
Because it is only when the Messiah took the three of them,
Kwa sababu ni wakati ambapo Masihi alichukua watatu wao,
that is when they saw Moses, Elijah, and the cloud.
ndio wakati ambapo walimuona Musa, Elia na wingu.
And the people at the foot of the mountain,
Na watu ambao wako chini ya mlima
they cannot hear the voice of God.
hawawezi kusikia sauti ya Mungu.
They told Moses, tell God not to speak, because if we hear him, we will die.
Walimwambia Mose, ambia Mungu kwamba asizungumze, kwa sababu akizungumza tumsikie tutakufa.
But ukiona wale watu, wale watatu, disciples watatu wenye walikuwa kwa mlima, Biblia inasema God, the voice of the Lord spoke from the cloud, and they did what? And they heard him.
Sauti ya Mungu ilizungumza kutoka ndani ya wingu na masikio yao ikasikia.
So if you don't hear the voice of God,
Ikiwa basi utasikia sauti ya Mungu,
kama sauti ya Mungu kwako ni unaona ni kama inaweza fanya ukufe, that means
hiyo inamaanisha,
how do you handle the instructions of God?
je, unashughulikiaje maagizo ya Mungu?
Kama wewe unaonanga hizi instructions ni ngumu, siwezi fanya, anasema uko chini ya mlima na atakuacha. He will leave you.
Atakuacha.
He will leave you. If you struggle with the things of God,
Atakuacha. Ikiwa unang'ang'ana na mambo ya Mungu, uko chini ya mlima.
uko chini ya mlima. Because God was able to sustain Moses and Joshua all that while without food and water.
Kwa sababu Mungu aliweza kuwastiri Musa na Yoshua kwa muda huo wote bila chakula wala maji.
At the mountain of the Lord he provides.
Katika mlima wa Bwana anatualia.
Ask Abraham, he will tell you.
Muulize Abrahamu atakwambia.
But because you are at the foot of the mountain, there is no provision.
Lakini kwa sababu uko chini ya mlima hakuna utualizi.
And that is why you go around looking for another God to worship.
Na ndio maana unazunguka ukitafuta Mungu mwingine wa kumwabudu.
Climb the mountain, blessed people.
Panda juu ya mlima, watu wabarikiwa.
Meet with your God.
Kutana na Mungu wenyu.
Lift up your hands, blessed people.
Inueni mikono yenu juu, watu wabarikiwa.
Ask Jehovah something.
Muulize Yehova jambo.
I don't know how the Bible study has spoken to you today.
Sijui vile ambavyo mafunzo ya Biblia imekuzungumzia siku ya leo,
But whatever it is you have heard
lakini chochote kile ambacho umesikia na umesema
and you have said that this is actually mine.
ya kwamba kwa hakika hii ni yangu, mwambie Bwana kuhusiana na hiyo.
Tell the Lord about that. Open your mouth and tell the Lord about it
Fungua kinywa chako na umwambie Bwana kuhusiana na hiyo.
as we are entering into the worship session.